Haja ya moyo wangu Mfalme, ni haja, ni haja, ni haja ya moyo wangu Jehova, Jehova, ni haja, ni haja ya moyo wangu kukaa kwenye pendo lako Bwana, ni haja, ni haja ya moyo wangu kushibishwa neno lako Yesu, ni haja, oh, ni haja ya moyo wangu Bwana, ni haja, oh, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Yesu, kukaa Bwana, hey, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, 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 kusema nawe, kusema, kusema nawe, kusema nawe, oh, Bwana Yesu, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe, kusema, kusema, hey. Kusema nawe mfalme wa wafalme, kukaa nawe Jehova, Jehova, Jehova. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwinue mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu. Hey. Kukaa nawe Yesu, kukaa nawe Yesu, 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 Yesu. Hey, hey. Oh yeah. Kukaa nawe Jehova, Jehova, Jehova. Hey, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, Bwana, Bwana. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe Bwana, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe Bwana, kusema, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe Bwana, hey, kusema nawe, kusema, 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 kusema nawe, oh, oh, Bwana, Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, tazama ni mara nyingine tunanyenyekea mbele zako, e Bwana Yesu, ambaye umetuita katika jioni ya leo katika ibada hii takatifu, ambayo Mungu umetupa kibali. Sisi wenyewe tumekuja tu, bali ni wewe ndiye Bwana uliyekwenda kutenda matendo makuu kama haya. Na zaidi tunakualika katika ibada hii, e Bwana, Na ukatawale ibada hii kwa kila jambo, na ukaonekane wewe kwa kila jambo, na ukaguse ibada hii kwa kila mmoja. Kuna watoto wadogo, kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana. Na zaidi Mungu mfalme, nguvu zako zikaweze kutawala. Damu yako Yesu Kristo Mungu inayonena mema ikazidi kutawala. Na zaidi Bwana ukatutembelee muda huu na wakati huu Bwana. Na zaidi Mungu ukatembelee hata katika nchi yetu, ukatembelee katika maeneo mbalimbali katika Afrika Mashariki na Kati pamoja na nchi zote za Ulaya. Na zaidi Baba, wapo wengine ambao hawajiwezi saa hizi, wengine wamegeuka kuwa omba omba, na wengine wako magereza katika hali ambayo sitofahamu. Lakini jioni ya leo Bwana unakwenda kutenda miujiza. Watoto wako waliokukimbilia jioni ya leo wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji uponyaji, wanahitaji nguvu, wanahitaji neema, wanahitaji baraka, wanahitaji kukuona Mungu ukiwatendea miujiza. Na roho ile ya mpinga Kristo tunaikemea katikati yetu kwa jina la Yesu. Na roho zingine ambazo zinanyemelea katika ibada hii tunaziseta katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ponya ibada hii katika damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Mungu Baba, ukaonekane wewe Bwana. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe, maana wewe ndiye unayetosha na Mungu ndiye anayeonekana katikati yetu. Tuanze nawe wewe na tumalize nawe, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Piga makofi kwa Yesu pia.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Bwana, mapenzi yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako yawe, yawe, oh, mapenzi yako yawe, yawe, mapenzi yako yawe, yawe, mapenzi yako, mapenzi yako yawe, yawe, oh, mapenzi yako yawe, yawe, oh, kwa mkono wako kweli, kweli umenibariki Bwana, kweli, kweli, kwa mkono wako wenye nguvu, kweli umenibariki Yesu wako, kweli umenibariki.
Makofi mengi mengi kwa Yesu, makofi mengi mengi na vigelegele katika jioni ya leo. Na ni neema ambayo ametupa Mungu katika jioni ya leo. Haleluya. Na sasa nichukue nafasi nyingine kwa ajili ya kumkaribisha injinia kwa ajili ya kutupa neno la leo katika somo zuri ambalo tunakwenda kulisikia jioni ya leo. Karibu injinia, karibu sana. Barikiwa.
Amen. Piga Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4, na tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nami nitakutangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote ambavyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia ukayatumie wewe na watoto wako. Kanisa tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, imekupendeza tena umetufikisha jioni nyingine ya leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mwaka huu wa neema ambao umetupa e Bwana, ambao watoto wako unaendelea kutuachilia neema ya mafundisho siku kwa siku mahali hapa, e Mfalme amani, tukijua kabisa umekusudia kutufundisha na kutuvusha kwa maarifa ambayo yatatusaidia katika nyakati zote za maisha yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya kwanza kama mwalimu mwema, ukitusaidia mahali hapa kila mmoja wetu kuelewa, masikio yetu ya rohoni yakifunguka, usikivu wa ajabu na utulivu wa ajabu ndani yetu uendelee kutulia kuwepo, e Bwana, ili tusikie na kuelewa kile cha kwako. Tunaiombea redio tunapoendelea, wale wanaotufuatilia kwa njia ya redio, na tunaombea YouTube wale wanaotufuatilia kwa njia hiyo. Bwana Yesu, endelea kusema na dunia yote na kanisa lako ya kwamba lipo jambo kwenye madhabahu la kutusaidia kwa ajili ya madeni. Sifa na heshima ni zako Mfalme, tunakurudishia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ungempigia Yesu makofi mengi mengi tena kwa ajili ya uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo tunaendelea nalo mahali hapa Evening Glory siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 6 2018, na tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ameendelea kutufundisha na tumeendelea kupokea pia shuhuda nyingi ya kwamba Mungu anasema nasi na yuko tayari kutufundisha na kutusaidia. Na somo ambalo Mungu ametupa mahali hapa linasema namna ya kushughulikia madeni kiroho, namna ya kushughulikia madeni kiroho. Tumelianza jambo hili tangu siku ya Jumatatu na Mungu amekuwa akiendelea kusema nasi kwa uaminifu na kwa namna ya ajabu. Na Mungu ameendelea kutuambia sababu kubwa ambayo anatufundisha hili somo ni kwamba anataka ibada ya kweli kutoka kwa watoto wake, lakini pia hataki tuendelee kuwa chini na kurudishwa nyuma na madeni, bali anataka tuinuke na kuelekea katika kusudi lake kwa kiwango alichokikusudia. Swala hili la madeni ni lazima tujue kwamba ni la kiroho kabisa, na bila msaada wa Mungu hapa linaweza likatufikisha pabaya. Lazima tujue ya kwamba swala la madeni ni swala ambalo ni lazima tuanze kulishughulikia kiroho kwanza kabla ya kulishughulikia kwa jinsi ya mwili. Na tunapolishughulikia kiroho, maana yake Mungu anatupa maarifa ya jinsi ya kulishughulikia. Tulitambue kwanza, na kila mtu aweze kutambua kosa pengine amewahi kufanya wapi au hasifanye tena wapi kosa, lakini pia ajue anaombaje kwa ajili ya ile eneo. Na asilimia kubwa ya watu ambao Mungu anatuletea hili somo, asilimia kubwa ya watu aidha wanadai au wanadaiwa, na lazima usikie vizuri kile ambacho Mungu anakikusudia. Na wakati tunaendelea kusema, Mungu alituwekea pia tahadhari mojawapo, akatuambia ya kwamba tujihadhari pia sana pale unapoona kuna kitu ambacho kinapatikana kirahisi. Pale ambapo kuna kitu kinapatikana kirahisi, ni lazima ujue pia rahisi nayo ina gharama yake. Kwa mfano ufike kwenye duka alafu Unajua kabisa hiyo simu inauzwa 500,000, alafu ukafika pale akakwambia hii simu gharama yake ni 500,000, alafu akakuuliza wewe una shilingi ngapi, ukamwambia na 50,000, akakwambia leta. Mimi naacha, sinunui. Kwa sababu kuanzia 500,000 mpaka 50,000 ni vitu ambavyo havifanani kabisa. Ninachotaka tukione hapa ni kwamba ni lazima uangalie mahali popote ambapo unaona kuna wepesi wa kupata kitu, angalia hapo kwanza. Inawezekana ni Mungu au ni shetani amefungua huo mlango kwa hila. Ni lazima ujue ya kwamba hakuna jambo ambalo unaweza ukalipata kiwepesi wepesi. Kila jambo lina gharama yake kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Kama kila jambo lina gharama yake, tunapoona jambo linapatikana kiwepesi, unapata mkopo kiwepesi, unaambiwa chini ya masaa 24 umeshapata mkopo. Huyo mtu amefuatilia saa ngapi mambo yako, amefuatilia saa ngapi uwezo wako wa kutumia ule mkopo, amefuatilia saa ngapi mambo yaliyo ya msingi. Mimi sikatai kwamba inawezekana linaweza likawepo, lakini lazima uchunguze kwanza katika ulimwengu wa roho. Hoja yetu hapa kwenye madhabahu ya Bwana, tunaangalia hali ya kiroho ya huo mkopo. Kanisa, haleluya. Sio kwamba tunasema haiwezekani kutolewa mkopo kwa masaa 24, lakini hali yake ya kiroho imekaaje? Je, ikija kwenye maisha yetu itatufanyia nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujifunze namna ya kushughulikia madeni katika roho. Lazima tujifunze namna ya kuomba, na jioni ya leo tutajifunza namna ya kuomba, lakini kabla hatujaanza kujifunza agenda mbalimbali muhimu sana za kuomba kama una madeni, aidha unadai au unadaiwa, unaombaje? Unaombaje? Kabla ya kuangalia hizo agenda, naomba nilete mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, kuna madeni mengine Mungu ameyaruhusu yatokee kwa mtu kama adhabu. Kuna madeni mengine ambayo Mungu anaweza kuyaruhusu kwa mtu yatokee kama adhabu. Kwa nini? Endapo mtu Mungu alimpa ishara zote za kumzuia asiende kuchukua huo mkopo, za kumzuia asiende kufanya hicho alitaka kufanya, na zile ishara akazipuuzia au zile ishara hakuzifanyia kazi, akaingia kufanya kile alichokifanya na kikamuingiza kwenye madeni. Madeni mengine unajikuta umeingia kwa sababu imebidi Mungu akuache uingie kwenye hayo madeni ili upambane nayo kwanza mpaka uje kugundua ya kwamba anakuadhibu. Sijui ni wangapi tunaenda pamoja. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 15, Samueli wa kwanza mlango wa 15, tuone jambo moja pale. Samueli wa kwanza na ule mlango wa 15, tutasoma ule mstari wa 22. Anasema, mstari wa 22 anasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maana yake hapo ukisoma ukiendelea utaona ya kwamba Sauli alikosa kazi yake ya ufalme na akachaguliwa Daudi kwa niaba yake. Lakini ninachotaka uone kilichomkosesha Sauli ni utii. Hakutii vile alivyoelekezwa na Mungu. Watu wengi tunasikia ishara, tunapewa ishara mbalimbali katika maisha yetu. Tunapewa ishara usiende kukopa, usiende kufanya huu mkopo unaotaka kwenda kuuchukua. Na tulitaja baadhi ya ishara jana na leo asubuhi pia tumezitaja ishara. Kwa wale ambao hawatakuwepo asubuhi unaweza ukafuatilia YouTube uweze kuona. Lakini ninachotaka tuone ni kwamba usipofuata zile ishara na ukaingia kwenye huo mkopo, unaweza ukapatikana na adhabu kutoka kwa Mungu ya kuruhusu udaiwe. Na adhabu ambayo inatoka kwa Mungu ni ngumu sana, kwa sababu ukikemea pepo halipo, ukikemea nguvu za giza hazipo, kwa sababu ukisema toka shetani, kumbe ni Yesu ameruhusu upite hapo ili kukufundisha adabu. Lakini sasa kama Mungu aliye hai akiruhusu kitu cha namna hiyo, na wewe unajua ya kwamba Mungu ameruhusu nipite kama adhabu, unaweza kuingia kwa toba mbele za Bwana. Huo ndio ufunguo pekee ambao unaweza ukatusaidia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni kitu cha muhimu sana. Wakati mwingine unaweza ukapotezwa kiwango chako cha utii kwa sababu ya mahali unakopita. Ukapata pressure sana na mahali ambapo unapita sasa hivi. Ukapata pressure sana na hali ambayo unaiona ya biashara yako au ya kazi yako. Ukatamani kwenda kukopa angalau urescue ile biashara, lakini Mungu anaanza kukuwekea vikwazo au anaanza kukuwekea ishara fulani kukuambia hicho unachoenda kufanya ndio unaharibu kabisa. Hicho unachoenda kufanya kinakuingiza zaidi kwenye madeni, kitakuingiza zaidi kwenye kitanzi. Sasa akiona uelewi, ndipo ambapo anaweza akaacha ukaingia kwenye madeni. Lakini ninachotaka niwaambie kanisa, unapopita mahali pagumu kwenye maisha ya kiuchumi, usikimbilie kwanza kukopa, unakimbilia kwanza kwa Mungu aliye hai akupe maelekezo. Kanisa, haleluya. Usiwaze kibinadamu, wala usiwaze kwa kukata tamaa, usiwaze kwa kuvunjika moyo. Kumbuka habari ya Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 12 na 13. Paulo wakati anasema ya kwamba mimi nimejifunza kuwa radhi na kila hali niliyo nayo. Ninajua kuwa nacho, ninajua kuishiwa, nimejua kushiba, nimejua kuona njaa, lakini nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Bwana anatuonyesha ya kwamba kuna wakati ambao unaweza ukapita wa kushuka, kuna wakati ambao Bwana atakuinua. Inawezekana umeanguka huko ardhini kabisa, lakini kuanguka sio kufa. Kuanguka ni kitu kingine, lakini maamuzi ya kuendelea kubaki chini ndio mabaya. Lakini unaweza ukaamua kuinuka tena na ukasonga tena mbele. Kanisa, haleluya. Na tunajua kama ni Mungu yuko upande wako, haijalishi unaweza ukashuka ukafika mpaka sifuri. Mungu wainua watu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipate shida moyoni mwako kwa sababu ya mahali unakopita ukaacha kuitii sauti ya Mungu. Haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi una stress kiasi gani, usiruhusu chochote kile kikunyime kuitii sauti ya Bwana. Mungu akikwambia usiende, haijalishi matatizo yanakwambia nenda, yagomee, yaambie nyamaza, kwa sababu Mungu anayeniambia nisiende ni mkubwa kuliko wewe tatizo unayenisukuma niende huko ninakoenda. Wapendwa, haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili, kabla hatujaenda kuangalia hizo agenda, jambo la pili, tunza moyo wako kwa kuweka kipaumbele kulipa madeni unayodaiwa na Mungu. Tunza moyo wako kwa kuweka kipaumbele kulipa madeni unayodaiwa na Mungu. Tunza moyo wako. Tunza moyo wako kwa kuweka kipaumbele kulipa madeni unayodaiwa na Mungu. Kisoma Mhubiri, kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukikaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yu mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno yake. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo iliyowekwa kama nadhiri. Sasa nachotaka tuone hapa, kanisa la Mungu, mstari wa 5 anasema, na ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Lakini nachotaka tuone hapa ni kwamba wakati tunajifunza na kuangalia nini maana ya madeni, mojawapo ya maana tuliyoisema ni ahadi uliyoahidi ambayo haijatimizwa kwa wakati wake, ambayo haijatanguliwa wakati ambao uliiahidia. Na tukaona hapa Biblia inavyosema, unapomwekea Bwana nadhiri usikawie kuitangua, maana hawi radhi na wapumbavu. Na mahali pengine anasema inahesabika kwako kuwa kama ni deni kwa Mungu. Sasa Mara nyingi sana huwa tunadaiwa na Mungu na tunasahau. Kuna watu ambao tunamwekea Mungu ahadi nyingi sana, na wakati mwingine unaweza ukakaa ukakaribishwa mahali labda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, au ni kazi ya Mungu inaendelea mahali, na wewe ukatamka kiasi fulani ukasema mimi nitafanya kitu fulani, mimi nitafanya kitu fulani katika jambo hili. Lile jambo limemalizika, hukufanya. Mimi nitafanya kitu fulani kwa ajili yake. Yule mtu anapita pale anavuka, hujafanya. Unasema tena mimi ninaahidi kitu fulani kwa ajili ya hiki, kinapita, hujafanya. Na mara nyingi sana ni mara chache ambayo watu huwa tunakaa chini na kuhesabu tunadaiwa na Mungu kwa kiasi gani. Lakini kuna watu ambao tunadaiwa na Mungu kuliko tunavyoongea hapa. Kuna watu ambao Mungu anakudai madeni ya miaka na miaka iliyopita. Wewe umesahau, lakini yeye ni mwaminifu, huwa anashika agano. Huwa asahau kitu ulichomwahidi. Mungu ukimwahidi, yeye huwa anakumbuka. Wewe unaweza ukasahau. Sasa kitu ninachotaka nikuambie, kwa nini moyo wako unakuwa na moyo wako unaogopa deni unalodaiwa na mwanadamu kuliko deni unalodaiwa na Mungu? Kwa nini moyo wako unaona kabisa ya kwamba deni linalokupa pressure zaidi ni lile deni ambalo wanadamu wanakudai, lakini deni unalodaiwa na Mungu hatulitiliagi vipaumbele kabisa. Kudaiwa na Mungu kuna kitu kinaingia kwenye uchumi wetu ambacho sio kizuri. Mungu anapokuwa anakudai na ulimwahidi mwenyewe kwa kinywa chako, halafu ukutimiza ile ahadi yako, jaribu kufikiri unaenda kwake tena, halafu unaanza kumwambia naomba unisaidie. Kwa mfano, mtu ambaye umeshamkopa mara ya kwanza, labda mara ya pili, hata mara ya tatu, ukiwa unaenda mara ya nne lazima ubadilishe Kiswahili. Lazima uende ukiwa unazungumza namna nyingine. Lakini mwingine pia huwezi ukaenda. Lakini Mungu, kwa nini tuna ujasiri? Mwambie jirani yako, huo ujasiri unapata wapi? Amina, najua zitapungua hapa. Hebu tupungiane watu wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunadaiwa na Mungu, na wengine hapa tulipotamka tu ya kwamba madeni unayodaiwa na Mungu, kuna mtu tayari ameshaanza kuyaorodhesha huko kichwani. Yako mengi kweli ambayo Mungu anakudai. Lakini nachotaka nikwambie jioni ya leo kabla hatujaendelea, nataka nikwambie ya kwamba weka kipaumbele kulipa deni za Mungu pamoja na maombi ambayo tutaomba hapa, lakini weka kipaumbele, hebu mlipe Mungu deni ambazo anakudai. Ukishamlipa Mungu wako, anaweza akakulipia hata deni zako ambazo unadai mahali popote pale au unadaiwa. Wewe unasahau kwamba na Mungu naye anakudai. Wako wapi ambao tunadaiwa na Mungu? Mpigieni Yesu makofi kwa kuwa hamjaogopa kusema kweli. Kanisa, haleluya. Yesu asifiwe. Siku hiyo na Mungu anaendelea kunifundisha hili somo, akaniambia hebu weka pause kwanza, hebu chukua kalamu na karatasi. Hivi unajua nakudai? Nikamwambia Mungu, unanidai tena ya lini? Akaanza kuniorodheshea madeni ya tangu 2011. Nikaorodheshea mpaka 2017. Nikagundua nadaiwa na Mungu madeni mengi kuliko hata watu wanaonidai. Maana yake Mungu akaniambia, kama mimi ninakudai deni kubwa namna hii, kwa nini unaniomba uwalipe hao watu kwanza? Hebu omba kwanza tukubaliane, utanilipa au ndio tumeachana kimya kimya? Sasa watu wengine hawajui kama Mungu naye huwa anafuatilia kitabu chako kule mbinguni. Hebu tupungiane watu wa Mungu. Kanisa, haleluya. Tulipe deni za Mungu kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Jitahidi sana, hili litafungua uchumi wako. Ukilipa deni ya Mungu, anakufungulia hata wadeni wako ambao walikuwa wanakudai mahali, hata mahali ambapo unadai, hata mahali ambapo unadai na hujalipa muda mrefu. Ukilipa, kuna deni ambayo ukiitoa, wengine wameahidi nitamsaidia mtoto fulani ili asome, ulimsaidia mpaka mahali fulani ukaishia hapo hapo. Ukasema wamenisema vibaya, ninaacha.
Kwa sababu hata hawaelewi kama ni mimi nawasaidia. Hawajui kwamba kama ni mimi asingesoma. Sio kama ni wewe asingesoma, kama sio Bwana asingesoma. Kwa sababu anayekusaidia ukapata ni Bwana. Kwa hiyo anayemsomesha huyo mtoto sio wewe, ila ni Bwana. Kwa hiyo lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, msifanye kwa mashindano, fanyeni kama kwa Bwana. Wapendwa, haleluya. Sasa hizo ni pointi muhimu sana. Mungu akusaidie na atukumbushe, atuwezeshe ili tuweze kulipa hizo deni zake. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa tuangalie agenda muhimu za maombi. Agenda muhimu za maombi ili umpate mpenyo juu ya madeni. Agenda muhimu za maombi ili upate mpenyo juu ya madeni. Agenda muhimu za maombi ili upate mpenyo juu ya madeni. Na ni agenda muhimu sana. Mungu atusaidie sana ili tuweze kuzielewa na kuweza kuzifanyia kazi ipasavyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko tayari tuendelee, tupungiane mkono namna hii. Agenda ya kwanza. Agenda ya kwanza kabisa ni toba. Agenda ya kwanza kabisa ni toba. Soma kitabu cha Warumi mlango wa 3 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Warumi mlango wa 3 na mstari wa 23, Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hili neno ni zito sana kwetu. Tunaposoma anasema wote wamefanya dhambi. Maana yake ni kwamba haijalishi atakayesoma hapa huu mstari ni nani. Haijalishi atakayeusoma huu mstari ana cheo gani mahali popote. Haijalishi ni nani, lakini akisoma atasikia ikimwambia sauti, wote wametenda dhambi pamoja na wewe. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana unapopungua katika maisha yetu, madhara yake ni makubwa sana. Utukufu wa Bwana au kujidhihirisha kwa Mungu katika maisha yetu kunapopungua katika maisha yetu, gharama yake ni kubwa sana tunapoenda pasipo utukufu wa Mungu. Ukikumbuka habari za Musa, wakati ambao Bwana anamwambia utaenda na malaika, Musa alikataa. Akamwambia uso wako kama uendi pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Alikataa kwenda na malaika. Akamwambia hicho umetushusha kiwango sana. Tulikuwa kiwango cha juu sana na wewe, lakini umetushusha kiwango. Niko tayari kuingia gharama ya kuomba toba mpaka tuende tena pamoja. Nini hapa nataka tuone, kanisa la Mungu? Toba ni ufunguo wa muhimu sana katika jambo hili. Toba ni ufunguo wa muhimu sana wa kutusaidia. Asiwepo mtu ambaye anaenda mbele za Mungu kusema na Mungu kwa habari ya madeni asianza na toba. Tulisoma hapa tukaona unaweza ukaingia kwenye madeni na wakati tayari Mungu alishakupa ishara lakini hukumsikiliza. Lakini unaweza ukajikuta umeingia kwenye madeni wakati ambao wewe hukuanza na Mungu, hukumshirikisha kwanza Mungu, na hukuweka muda mrefu wa kuwekeza katika kuomba Mungu akufungulie mlango na upate kumwelewa. Sasa tunapoingia mbele za Bwana saa yoyote ile kuombea jambo hili, jambo la kwanza kabisa ni toba. Unaomba toba kwa ajili ya nini? Unaomba toba kwa sababu ya kukopa pasipo kumshirikisha Mungu. Unaomba toba kwa sababu ya kukopa pasipo kumshirikisha Mungu. Unamwambia Mungu kabisa, jinsi ambavyo mimi sikukushirikisha, sikuweza kukaa na wewe meza moja tukakubaliana, Nikaenda kuchukua mkopo pasipo wewe kuniongoza. Mungu, ninaomba rehema. Unaomba toba mbele za Bwana. Unaomba toba kwa sababu ulizipuuzia baadhi ya ishara alizokupa. Kuna baadhi ya ishara ambazo alikuletea ukaona ni vitu vya kawaida au ni vizuizi vya kishetani, lakini kwa sababu ulizipuuzia ukajikuta uko mahali ulipo leo. Kwa hiyo unahitaji tuombe toba, unahitaji tuombe rehema. Lakini pia umekuwa kwazo kwa mtu anayekudai. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye. Maana yake umekuwa kwazo kwa mtu. Kila wakati anapokuja kwako kukuomba umlipe deni yake, ni haki yake. Sio kwamba hutaki kumlipa, pengine huna, lakini kumbe umeingia kwenye huo mkopo vibaya. Unaomba rehema kwa kuwa kwazo kwa mtu. Omba toba mbele za Bwana. Lakini unaomba toba pia kwa kutokufuata kanuni za mkopo na kutumia vibaya mkopo uliopewa. Sasa inawezekana umejikagua ukagundua ya kwamba haukufuata kanuni zinazotakiwa za mikopo, lakini pia ukagundua ya kwamba hakika niliutumia ule mkopo vibaya, sikwenda kutumia kwa ajili ya kuwekeza. Tulisema hapa kanuni ya kibiblia mkopo ni kwa ajili ya investment, ndiyo kibiblia. Maana yake ikienda tofauti na hapo, ni lazima ujue uwe unakuwa na maelezo mengine ya ziada kwa Mungu wetu. Lakini kwa kibiblia mkopo ni kwa ajili ya kuwekeza. Inawezekana ulikopa ulienda kufanya kazi nyingine, ulikopa ulienda kufanya kitu ambacho hakizalishi. Tunahitaji kuomba rehema. Tusijaribu kuomba kwa kuogopa kujifanyia tathmini ya kweli ya kwamba kama kuna mahali umekosea kweli, tubu mbele za Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini pia toba, unatubu kama ipo adhabu ya Mungu kwenye hayo madeni. Unaomba toba kama ipo adhabu ya Mungu kwenye hayo madeni, Mungu apate kukuondolea, apate kukurehemu, akuondolee hiyo adhabu ili aweze kukupa mpenyo katika maisha yako. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa, haleluya. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Hiyo ni ajenda ya kwanza ya muhimu sana. Na usipofanya agenda hii vizuri, maana yake haya yanayofuata unaweza ukayafanya, lakini yasizae matunda inavyopasa. Omba toba kwa kumaanisha. Usiombe toba kwa kujihurumia. Umekosea, mwambie Mungu nilikosea. Na tunazungumza jioni ya leo, Mungu, utukufu wa Mungu umetufunika hapa kiasi ambacho wale watu wote ambao ndani yao tutaomba toba kwa kumaanisha, ipo rehema ya Bwana ya kutusaidia tena kwenda kiwango ambacho hatukuwahi kufikiri kwamba tunaweza kwenda. Ninasema ipo neema ya Bwana kwenye madhabahu hii ya kutusaidia. Mgeukie jirani yako mwambie tunahitaji kuomba rehema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nusu nitaje ajenda ya pili. Ajenda ya pili, nyunyiza damu ya Yesu. Ajenda ya pili, nyunyiza damu ya Yesu. Hii ni ajenda ya pili muhimu sana. Waebrania mlango wa 12 na ule mstari wa 24. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12 na ule mstari wa 24. Waebrania mlango wa 12 24, Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Tunahitaji hapa ajenda ya pili, kunyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo ambayo inaweza kutusaidia. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatangaza neema kwenye maisha yetu. Kile ambacho hatukustahili kukipewa, hatukustahili kukipokea, lakini tunaponyunyiza damu ya Yesu juu yetu na maisha yetu kwa imani, tunapata neema tena ya kutusaidia kwenye mahitaji yetu. Juzi tulisoma kitabu kile cha Waebrania mlango wa 4:16. Tukaona pale Biblia inasema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Na tukatazama jinsi ambavyo Mungu alikuwa anasema nasi pale kwamba ukikaribia kiti cha neema Unapewa rehema, na katika rehema unapata neema ya kutusaidia katika mahitaji tulionayo. Kwa hiyo kwa njia ya damu ya Yesu tunaweza tukapata neema ya kutusaidia kwenye mahitaji yetu. Yapi? Mahitaji yetu ya kutolewa kwenye madeni, ya kusaidiwa na uwepo, ya kusaidiwa kwa msaada wa Mungu kuondolewa kwenye hali ya madeni. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini pia damu ya Yesu itaondoa uhalali wa zile roho zinazofuatilia mikopo na madeni kushinda maisha yako. Zitaondoa uhalali. Damu ya Yesu itaondoa uhalali wa zile roho zinazofuatilia mikopo na kufuatilia madeni kwa jinsi ya rohoni zisikushinde. Tuliona hapa jana ya kwamba roho ya madeni inafuatilia, lakini pia roho ya kudhulumiwa na kutapeliwa. Ndani yake kuna maroho ya mauti, ndani yake kuna roho za umaskini, ndani yake kuna roho ya ufilisi, ndani yake kuna roho ya utumwa, na ndani yake pia kuna roho nyingine ambayo ni roho ya ukaufu. Tukaona hizi zote ili kuweza kushinda zinahitaji uhalali, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa huo uhalali kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Haijalishi huo uhalali wanakuwa wamepata wapi, haijalishi huo uhalali hizo roho zinakuwa zimepata wapi, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa uhalali ambao hizo roho inaweza ikasimama na wewe kupiga maisha yako na ikakushinda. Lakini ukishanyunyiza damu ya Yesu kwa imani, haitakushinda tena kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Hiyo ni ajenda ya pili ya muhimu sana. Nyunyiza damu ya Yesu juu yako. Kama kuna mtu unamdai, unadai mahali, nyunyiza damu ya Yesu. Hata kama ni jina la kampuni, nyunyiza hapo. Ni kampuni yako inadaiwa, nyunyiza damu ya Yesu. Hayo yote damu ya Yesu inafanya. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo hustahili, lakini unapoitia damu ya Yesu unaweza ukapata yale mambo ambayo tunayapata kwa neema ya msalaba. Kuna mengine ambayo huwezi ukayapata kabisa pasipokuwa na neema ya msalaba. Nasi tunajua kupitia damu ya Yesu tumepewa neema na tutapata rehema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Wapendwa, haleluya. Kanisa, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kama tuko pamoja hapa. Hii ni ajenda ya pili ya maombi. Ajenda ya tatu ambayo tutaizungumza ni ya mwisho kwa jioni ya leo. Kemea roho zote zinazofuatilia mikopo na madeni kwa jina la Yesu. Kemea roho zote zinazofuatilia mikopo na madeni kwa jina la Yesu. Kemea roho zote zinazofuatilia mikopo na madeni kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume mlango wa 4 ule mstari wa 12 anasema hivi. Matendo ya Mitume mlango wa 4 na ule mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapa anazungumza habari ya jina la Yesu. Lakini ukisoma Ufunuo 12 ule mstari wa 11, Ufunuo 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Katika ajenda hii ya tatu ni ajenda ambayo unaingia kwenye vita katika ulimwengu wa roho, kukemea. Umeshaomba toba, umeshanyunyuza damu ya Yesu, unayo mamlaka, unao uhalali wa kukemea. Unakemea nguvu za giza, unakemea roho zote tulizitaja na nimezitaja muda sio mrefu. Unakemea roho zote zinazofuatilia mikopo, zinazofuatilia madeni. Kemea maroho ya madeni, kemea roho za umaskini, roho za ukaufu, roho za kuharibu kile ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako. Kemea roho ya mauti inayoambatana na hizo roho. Kemea roho ya kutapeliwa na kudhulumiwa. Na katika hili eneo unapokemea namna hii, hata kama kuna pepo mahali, ukishaanza kwa kunyunyuza damu ya Yesu, haliwezi kubaki hapo kuendelea kukuzuia kwenye maisha yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaenda kuomba, lazima ujue ya kwamba hizi ajenda tunavyozitaja Haimaanishi maneno yote ninayoyazungumza kila ajenda yanatosha, lakini unaweza ukaenda kutafakari, Mungu akakufunulia zaidi jinsi ya kuomba toba, Mungu akakufunulia zaidi jinsi ya kunyunyiza damu ya Yesu. Ni lazima uendelee kutulia, lakini hizi ajenda zinakupa mtaji tu wa kuanzia, ya kwamba tunaweza tukaomba juu ya jambo hili na Mungu wetu akatusikia na akafanya. Na ipo neema kwenye madhabahu hii. Wakati naendelea kumwambia Mungu, tunaomba utusaidie kanisa lako. Watu wengine tumetembea katika madeni, tumekaa miaka na miaka katika madeni. Watu wengine tumetembea tunadai haki zetu miaka na miaka. Unapeleka barua inakaa huko kwenye hizo ofisi, haifanyiwi kazi. Unaweza ukawalalamikia wanadamu, lakini kuna nyingine ambazo zinazuiliwa kwa sababu za kiroho. Lakini tunapopewa maarifa na Mungu namna hii ya kuweza kuzishughulikia katika ulimwengu wa roho, tunaweza tukasimama na Bwana. Kanisa, haleluya. Ipo neema ya Bwana tena hapa ya kutusaidia, ya kuweza kutuvusha katika ili eneo. Mungu ni mwaminifu sana. Wakati ambao watoto wake wanamtafuta kwa bidii, bidii inahitajika sana katika haya maombi. Bidii na imani inahitajika sana. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa kwenye jambo hili, lakini nataka nikuambie usikate tamaa. Bidii na imani yako inaweza ikabadilisha historia ya maisha yako. Bidii na imani yako inaweza ikabadilisha historia yako kabisa ndani ya saa moja tu. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi. Kuna ambao walikuja kwa Yesu, kuna ambao walienda kwa Yesu wakiwa wanatokwa damu miaka 12, lakini bidii na imani yao. Yule mama alitokwa na damu miaka 12, lakini kwa ile bidii aliyokuwa nayo, alipofika kwenye madhabahu ya Bwana, alipofika alipo Yesu, hakujali watu watamuonaje, hakujali watu watamchukuliaje. Yeye alichokuwa anajua, hapa ninatafuta uponyaji peke yake, na ambaye anaweza kuniponya ni Yesu mwenyewe ambaye nimesikia habari zake. Alipofika pale akaenda akashika pindo, hakujalisha wanafunzi watasemaje. Alikuwa ni mtu wa kutengwa miaka yote 12, lakini bidii yake ikamuinua ndani ya saa moja, ndani ya dakika moja. Mimi nataka niseme na wewe unayenisikiliza mahali popote, ya kwamba haijalishi umeteseka kwenye hayo madeni miaka mingapi, lakini bidii na imani yako inaweza ikabadilisha hiyo historia. Wapendwa, haleluya. Huyu mwanamke historia yake ilibadilishwa ndani ya sekunde, mpaka tusikie Yesu amesema kuna mtu amenigusa, kuna mtu amenigusa, mpaka ifike mahali Yesu aseme kuna mtu amenigusa akiwa ananilia kwa habari ya madeni, kuna mtu amenigusa mahali fulani analia kwa ajili ya madeni. Wanafunzi wamwambie, mbona kuna watu wengi wanakusonga? Aseme hapana, kuna mtu mwenye imani mmoja ambaye amesikia neno langu na ameamua kulifanyia kazi, nimeshuka kwa ajili ya kumsaidia. Nami ninatangaza jioni ya leo, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuliinua kanisa. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuinua tena. Inawezekana ulishaanza, ulishawekwa chini sana, ushadharauliwa kabisa, na kila mtu anamtukana Yesu wako. Enough is enough. Wapendwa, haleluya. Wakikuuliza mwambie nimepata maarifa na nimeamua kuweka bidii. Mwambie jirani yako tuweke bidii, mwambie jirani yako tuweke bidii. Gonga na jirani yako wawili watatu, waambie tuweke bidii hapa kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Watumishi, tuweke bidii hapa. Kanisa, haleluya. Yule mwanamke hakuogopa watu. Watu walikuwa wanamcheka, pengine watu walikuwa wanamtenga. Na kuna watu ambao mnanitazama na wengine mnanisikiliza, watu wamekaa wakiwa wanasubiri hayo madeni yatakavyokumaliza. Pole yao. Tunayo maarifa kwenye madhabahu ya Bwana, hautaaibika. Labda mjanielewa vizuri. Imani na bidii, imani na bidii inaweza ikakupeleka kiwango cha ajabu sana. Imani na bidii, imani na bidii, unaendelea kuomba. Biblia inasema ni nani ambaye ataenda kumgongea rafiki yake usiku na kumwambia nimepata wageni, sijapata kitu cha kuweka mbele yao. Atamgongea, atamwambia nimeshalala mimi na watoto wangu, kwa hiyo usinisumbue. Lakini atakapoendelea kugonga, atakuja kumfungulia, sio kwa sababu anampenda, ili kuondoa usumbufu. Nataka niwaambie, hatujapata watu hapa ambao wanaweza wakamsumbua Mungu mpaka ifike mahali Mungu aseme hapana, inabidi nimfungulie huyu mtu. Tunasema iko neema ya Bwana kwenye madhabahu yake, iko neema ya Bwana. Nataka nikwambie hautaaibika, hautaaibika. Ngoja nisogee karibu na wewe nikwambie vizuri, hautaaibika kwa jina la Yesu. Kuna watu wametega channel, wametega namna hii wakiwa wanaangalia huyu madeni amekopa mengi sana na tunamdai wengi, tuone tunataka tumfilisi. Wewe sio Mungu. Kanisa, haleluya. Hautaaibika. Imani, bidii, imani, bidii, imani, bidii. Tunaendelea kuomba na tuna imani. Tunaendelea kuomba, tuna maarifa na tuna imani. Tunaomba, tuna maarifa, tuna bidii. Nataka nikuambie hautabaki kama ulivyokuwa kwa jina la Yesu. Geuke jirani yako, mwambie hayo madeni hayatakuua. Mtu mmoja anasema mahali, kuna mtu mmoja anasema mahali, anasema haya madeni kwa kweli yataniua. Ufi kwa jina la Yesu. Hutakufa, bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kanisa, haleluya. Walikosea address sana walivyoleta kwako. Hawakujua kama kuna siku Mungu atakuletea maarifa kama haya. Kabla sijaenda kuomba, labda nikuchekeshe jambo moja. Nimecheka sana leo. Nilipokuwa naomba muda fulani, Mungu akaniambia shetani ameshtuka. Nikamuuliza shetani ameshtuka nini? Akasema nimemletea surprise. Hakuwahi kufikiri kama ninaweza nikawafundisha watoto wangu habari za madeni kiroho. Ameshtuka. Na kama ameshtuka, it's too late. It's too late. Mwambie jirani yako it's too late. Mwambie amechelewa, mwambie amechelewa. Tayari umeshatoka. Ninaona watu ambao wanatoboa upande wa pili hapa. Umeshatoka hapo, umeshatoka kwenye hizo shombo, umeshatoka kwenye hayo madeni. Nataka nikuambie, watakuja watu waliokuwa wanakutembelea ulipokuwa unadaiwa, watakuta you have financial freedom. Unatembea ukiwa una ushindi. Kanisa, haleluya. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Nikawa naona kuna watu wanapenya mahali pembamba sana, lakini wanapita. Ni pembamba kabisa, lakini I saw person passing. Wanasongwa lakini wanajivuta. Hawajakata tamaa, na tunakuongezea nguvu. Endelea, endelea. Kanisa, haleluya. Mungu, nikamwambia Mungu, mbona pale ni pembamba? Akasema hapana, amesongwa na madeni, alafu wanaomdai wanamcheka, alafu na ndugu zake wamekaa hapo pale. Tulijua tu. Ni manabii hujawahi kuona, wameshasomea mpaka unabii, wanajua mpaka kutoa unabii wa mambo ambayo yalishatokea, na wakati unabii unatakiwa utolewe mambo ambayo hayajatokea. Koma kwa jina la Yesu, washindwe, utapita. Pamesonga sawa, lakini tutapita. Kikubwa tupite. Kanisa, haleluya. Wapendo, haleluya. Unajua ni afadhali ukasimama kwenye gari inayoenda kuliko kusimama kituoni. Haleluya. Wanakuambia lakini umesimama kwenye gari, lakini umesimama. Unawaambia lakini naenda. Umesimama lakini kwenye gari, uumii mgongo, lakini tunafika. Ukifika Kimara na mimi nateremka. Ulikuwa umekaa kwenye siti vizuri, una shida kabisa, unaenda. Wale wa mwendo kasi mnanielewa. Umesimama pale, mwingine amekaa kwenye kiti, lakini mwisho wa siku wote mnafika Kimara na mnateremka. Sasa asianze kukutia wasimu mtu ambaye alikuwa amekaa tangu ametoka Kariakoo. Wewe wote mmefika. Kikubwa watumishi wa Bwana, usibaki kituoni. Siku moja nikawa niko kwenye kituo cha daladala, akaja ndugu mmoja, yakaja magari yamejaa. Akaniambia, mtumishi, mimi siwezi nikasimama kwenye gari. Nikamgeukia, nikamwambia hapa umekaa.
Akaniambia hapana, sijakaa. Nikamwambia kipi bora, tusimame kwenye gari huku tunaenda au tusimame hapa kituoni? Akaniambia mtumishi, bora tusimame kwenye gari tuendelee na safari. Nami nakwambia inawezekana pamesonga, inawezekana pamesonga songa. Sikia, tushapewa ajenda tatu. Tunafanya bidii, tunaomba, tunaweka bidii, tunaweka imani, tunaweka maarifa. Nothing impossible, nothing impossible. Hallelujah. Watafute marafiki zako watatu wanne, kabla hatujaomba mwambie nothing impossible, nothing. Hakuna kisichowezekana hapa, hakuna. Wakati huo unagonga nao unasimama kabisa. Watafute mbali, watafute, waambie hakuna kisichowezekana. Hata na wewe ulioko kwenye redio tunakuambia hakuna kisichowezekana. Imani, bidii, maarifa, kazi. Imani, bidii, maarifa, kazi, kwa jina la Yesu. Wangapi hapa unasikia ndani yako usema sitabaki tena kama nilivyokuwa? Unatembea madeni yamekuinamisha mpaka mgongo. Unatembea madeni yamekuletea mpaka magonjwa. Hayo magonjwa yatapona very automatic. Mimi nakwambia, naomba tusimame. Naomba tusimame. Kanisa, haleluya. Nataka tukaombe zile agenda tatu. Zile agenda tatu muhimu sana. Unasikia kuja mbele, njoo tu, sitaji hata ni watu gani wakuja mbele. Unasikia kusogea kuomba hapa, njoo omba, lakini ukifika hapa unaomba. Maombi haya hatuombeani sana, tunaomba. Wangapi wako tayari kuomba? Kanisa, haleluya. Nawaambia watu wa Mungu, kitaeleweka tu kwa jina la Yesu. Yatosha kutembea kwenye utumwa wa madeni. Tunakataa kwenye madhabahu ya Bwana wazi wazi. Inua mikono yako juu. Na wewe ambaye unaendelea kuja hapa, fika hapa. Na kama uko unatusikiliza kwa njia ya redio, tuna imani ya kwamba kwenye maombi hakuna umbali. Shika redio yako, au unaweza ukafungulia sauti kubwa ukaomba pamoja na sisi. Hata kama ni kwenye gari yako, unaweza ukapaki pembeni, maana nguvu za Mungu zinaweza zikakushukia hapo ulipo ukashindwa kuendelea na safari. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru, umenipa maarifa ya kuomba, kuombea ajenda hizi za madeni na mikopo. Niko mbele za uso wako, ninaingia kazini kufanyia kazi niliyosikia, maana imani huja kwa kusikia, na kusikia kunatokana na neno la Kristo. Kwa damu ya Yesu ninaomba rehema. Ninaanza na ajenda ya toba. Baba unisamehe, Baba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nilikopa bila kukushirikisha, nilikopa wakati umeshaleta viashiria kunizuia. Naomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Nilitumia vibaya mikopo, nimewakwaza wengine. Baba naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ingia, paza sauti yako, omba toba mwenyewe. Dakika mbili za kuomba toba, omba rehema. Kila mmoja nione bidii hapa. Oh, Mungu aione bidii yako ukiwa unaomba tena kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, tuko kwenye madhabahu yako hii, tunaomba damu yako Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Tunaomba toba kabisa, tunaomba toba e Bwana, kwa ajili ya watoto wako hawa, na wenyewe wanaendelea kuomba, hata yule anayesikiliza kwa njia ya redio. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninauliza utakaso e Bwana.
Inauliza utakaso kwa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alikopa vibaya, hakufuata sheria yako, hakufuata maelekezo yako, hakuenenda katika kanuni za kiroho za mikopo. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Alikopa, hakwenda kuwekeza, akatumia kwa starehe, akatumia vitu ambavyo sio vya uwekezaji, akajikuta yuko kwenye wakati mgumu. Baba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kwenye redio, mpaka kwenye YouTube, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, ndio, omba rehema, omba rehema, usijihurumie, usiache kujitathmini kwa kweli, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu ulimwonyesha ishara nyingi za kumzuia asikope, lakini bado akaenda. Sasa yuko kwenye madeni. Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba pamoja naye, tunaomba pamoja naye. Baba, watakase, tunaomba pamoja nao. Baba, watakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunauliza rehema zako, tunauliza rehema zako. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Ribababasi kaya moko santa ibaya mosi baya baba. Baba, kuna mahali pa kukimbilia, hakuna mtu wa kumkimbilia, hakuna mahali pa kupeleka machozi yetu. Machozi yetu ni kwenye madhabahu yako. Baba, umesema nasi kwa ajenda hii. Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu, Baba rehemu. Kile kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya bosi wa kampuni hii. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya huyu kiongozi. Inawezekana ni kiongozi wa taasisi fulani. Tunaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kaya baya masaka rikapoko ya masa rimanda ya basaka. Baba rehemu, rehemu Bwana, rehemu Bwana, mrehemu huyu kijana. Alienda kukopa, alienda kukopa, lakini hakufuata maelekezo yako. Baba, umemwingiza, amejikuta yuko kwenye madeni. Baba rehemu, Baba rehema zako, Baba rehema zako, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Yawe, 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 kapo ya Musi, ipa ya Musi, ipa ya Musi. Yawe, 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 samehe kabisa kampuni hii, samehe bosi huyu wa kampuni hii, samehe Bwana huyu mkurugenzi, msamehe huyu manager, samehe huyu kiongozi, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe huyu mama amekopa kwa ajili ya mambo mengi sana yasiyozalisha, yasiyokuwekeza, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua tena mikono yako juu. Sema, damu ya Yesu. Ninaichukua damu ya Yesu, ninainyunyiza kama alama ya agano, sawa na Waebrania mlango wa 12 na mstari wa 24. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yangu, juu yangu na ninayewadai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikitakasa, ikitakasa, ikileta neema, ikitangaza neema, ikitangaza neema ya Bwana ya kunisaidia. Damu ya Yesu ikiondoa uhalali wa roho zinazofuatilia mikopo kunishinda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, tamka damu ya Yesu kwa imani, tamka damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwenye redio endelea kutamka damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yako, damu ya Yesu juu yako mama, damu ya Yesu juu yako baba, damu ya Yesu juu yako kijana, damu ya Yesu juu ya kampuni hii, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Uhalali wa maroho ya madeni, uhalali wa maroho yote yanayofuatilia mikopo, rapa sakayapa riapa kayamasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea. Ninaona damu ikitembea hapa. Ninaona damu ya Yesu inaongea maneno mazuri kwa ajili yetu, inanena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa uhalali wa mapepo, inaondoa uhalali wa roho za mapepo, maroho yote ya giza, maroho ya madeni, maroho ya kudhulumiwa, maroho ya umasikini na ufukara. Damu ya Yesu inaondoa uhalali. Rapa yapa yapa yapa. Usichoke kuomba, weka bidii, weka bidii, weka bidii, endelea, endelea. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndiyo, na moto umeanza kuwaka tayari. Tayari hata hujafika ajenda ya tatu, moto umeshaanza kuwaka. Ripa yapa yapa si yapo ya manta. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mikono yako, damu ya Yesu kwenye mikono yako, damu ya Yesu kwenye miguu yako, damu ya Yesu kwenye fikra, damu ya Yesu kwenye duka lako. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema juu yako, juu yako. Unadaiwa dukani, damu ya Yesu. Unadaiwa kwenye kampuni, damu ya Yesu. Unadaiwa wewe kama wewe, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unadai, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sasa inua mikono yako juu. Damu ya Yesu imeshapita. Mapepo yameanza kukimbia. Yameanza kukimbia haraka. Yameanza. Inua mikono yako juu kabisa. Paka huko kwenye redio ni moto. Kila mahali ni moto. Kila mahali. Kila mahali ni moto. Hakuna umbali kwenye maombi. Naruhusu moto wa Yesu utembee sasa. Tunaanza kukemea, kemea hayo maroho. Kemea hizo roho, hizo roho hizo. Kemea, kemea, kemea. Kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Twende pamoja. Sema kwa jina la Yesu. Tamka kwa nguvu, mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu. Roho za madeni, maroho ya umasikini, maroho ya ukaufu, maroho ya utumwa, maroho ya magonjwa, maroho ya mauti. Fire! Fire! Moto ulao. Moto! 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 Fire! Fire! Kemea, kemea, achilia moto, endelea, endelea. Maroho ya kudhulumiwa na kutapeliwa. Holy Ghost fire, fire. Rapakasa, yapaka ya maso, riapako ya masaka, ripakora masaka, ripakora masaka. Ninaona kuna watu wanawakiwa moto kwenye mikono. Moto unawaka kwenye hiyo mikono. Moto unawaka kwenye hiyo mikono. Hiyo mikono. Fire sapaya. Ripakosaka. Ripako ya maso. Ria masanta ya baya. Endelea kemea. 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 Ribababa. Ripakaya. Kapayamasi. Kapayamasiki. Rindorobosa. Rapora. Paramasiki, ripakarabosa, rapakorobosa, fire. Ndio, kemea, kemea kabisa, kemea hayo maroho, kemea kabisa, kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kemea mama, usinyamaze, kemea hizo roho, hizo roho, hizo roho zilizokamata, zimekukamatia kwenye madeni haya. Mwache, mwachie, mwachie. Mapepo mengine anasema lazima tuwafilisi, lazima tuwafilisi. Hawatafilisika. Wewe ndiye mtakao ama huo mtaa. Hawatahama hawa, hawatahama wewe. Fire, fire. Kwa jina la Yesu, hawatahama huu mtaa. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto la, ni moto la, ni moto. Ripaka ya pasaka.
Usinyamaze, kemea, kemea kwenye hilo duka lako, walichokichimbia kwenye mlango wa duka lako, malaika wanakitoa. Hilo ni roho la ufukara na umasikini na kufilisika. Malaika analitoa kwa damu ya Yesu. Ripakayamasi. Ndio, ni moto, moto unatembea. Hebu inua mikono yako juu kabisa, huku unakemea. Ukisikia unasikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Mungu amekupa neema kunena kwa lugha, nena kwa lugha. This is serious business. Mungu yuko kazini, hana utani na watu ambao shetani amewaingiza kwenye madeni yako na mapepo ya ukoo hapa ambayo yamefuatilia kwamba hataendelea. Amejaribu kujenga, amejaribu kusomesha watoto, bado hajamaliza kusoma. Wewe fire, toka, achia, achia, achia hii familia, achia familia yake, achia familia yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Atasomesha na wengine, atasomesha na wengine, atafanikiwa zaidi ya hapo. Ewe pepo la ukoo, wewe ambaye umetoka kwenye kiti cha enzi cha ukoo wake, wewe umetoka kwenye kiti cha enzi cha ukoo wake, kumzuia, kumzuia, hazuiliki huyu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kukemea, endelea kukemea. Baada dakika kidogo, hebu mpe Mungu dakika kidogo tena. Kemea, kemea, kemea kabisa, kemea. Ripa koramasaka, yapa ya masiki. Pepo ambalo limekunyima kabisa utayari. Pepo ambalo linakunyima kabisa utayari na kukuwekea uzito kwenye maisha yako, na kukuwekea uzito, na kukuwekea uzito. Haya, wewe pepo, toka, toka. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes Lord. Pigie Yesu makofi mengi mengi kwanza. Muongezee kwanza Yesu makofi mengine. Unisikilize. Ukija hapa kila siku, njoo umejipanga kuomba. Na Mungu yuko serious kabisa kumsaidia kila mwenye imani na anayeomba kwa kumaanisha. Hatuko hapa kuombeana tu, tuko hapa kuomba. Kila mtu ukifika hapa hakikisha unaomba. Unatusikiliza mahali unaomba. Nawaambia kanisa, ninaona mpenyo mkubwa kwa ajili yetu. Tutafika kwa jina la Yesu. Lakini weka bidii, weka imani, weka yale maarifa tunayofundishwa, hautabaki kama ulivyokuwa. Na damu ya Yesu imeanza kupita, tunaona mpaka kwenye maduka ya watu Mungu akiwa anafanya vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vimewekwa huko kwa ajili ya kuharibu, lakini maroho ya kufisha Bwana ameyaondoa. Na kuna ambao mmeambiwa mtahama hapo, hami mtu kwenye hilo eneo, wewe ndiye utakayebaki. Haujanielewa? Tunasema wewe ndiye utakayebaki hapo kwa jina la Yesu. Naomba urudi taratibu katika uwepo wa Bwana. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Wakati unarudi ushike sadaka yako. Nikupe tangazo hili muhimu sana. Alafu tutamkaribisha mtumishi wa Mungu mwinjilisti, ataomba kwa ajili ya sadaka pamoja na baraka. Wakati unarudi nikuambie hivi, kuanzia leo kazi mojawapo ambayo utaenda kuifanya ni kuhakikisha umeorodhesha. Mungu akukumbushe, umeorodhesha madeni unayodaiwa na Mungu. Andika pembeni. Orodhesha madeni unayodaiwa. Andika, weka pembeni. Orodhesha madeni unayodai, weka pembeni. Kuanzia kesho tutakuwa na maombi ya kila kipengele, na tunatamani tuwe tunaanza kila siku angalau Kuanzia saa 1 na dakika 45, dakika 40 tuanze maombi. Tuombe angalau dakika 20 ili tuombe pamoja na wenzetu wa kwenye redio. Kwa hiyo jitahidi sana uwahi, tuanze mapema alafu tuombe. Wangapi wako tayari kuomba? Nani ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuomba? Na ninawaambia katika jina la, ipo neema ya Bwana kwenye madhabahu hii. Hautabaki kama ulivyokuwa. Katika hayo majina utakayoandika, Mungu ataanza kutenda muujiza kidogo kidogo. Utaanza kutiki moja baada ya jingine, mpaka baadaye maisha mwaka 2018 bila madeni na kuendelea. Financial freedom is very possible katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Mungu wangu abariki sana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Naomba tusimame kwa heshima kwa ajili ya kuombea sadaka. Pia hapo hapo tutapokea na mibaraka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wanakwenda kuitoa kwa muda huu, e Bwana. Na zaidi Mungu ukaweze kuwabariki mahali ambapo wanakutolea wewe. Na zaidi Baba ukaguse mifuko yao, kazi zao za mikono yao, mifugo yao, ofisi zao, mishahara yao na kila kimoja wanachokifanya, hata mashamba, hata na mambo mengine yote yale ambayo Mungu anafanya katika nguvu zako ambazo unawapa kila itwapo leo Bwana. Na zaidi Mungu, sadaka hii ikafanyike uponyaji katika maisha yao. Mungu Mfalme, wapo wengine ambao hawana, wameleta mioyo yao kutolea wewe Bwana. Na zaidi Mungu Mfalme wa mbinguni, wabariki mashambani, wabariki mjini, wabariki kwenye mifugo yao, wabariki kwenye familia yao, wabariki kwenye mifugo yao, wabariki kwa kila kimoja katika roho zao, wasijute, wasiteseke kwa ajili ya kutolea sadaka hii. Bwana Mungu, ninakiri kwamba jioni ya leo wanakwenda kupokea afya njema, uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pokea baraka ni nyote mnaomtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi ya kumshangilia Yesu aliye hai. Na sasa tuketi tutoe sadaka yetu kwa muda huu.
Baba wa mbinguni, nyosha
Amen. Mungu awabariki sana. Tunawatakia usiku mwema na safari njema kuelekea nyumbani. Amen.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Eh, Baba.